Hujambo mwanafunzi, jina langu ni Mwalimu Nyawira. Tunaenda kujifunza kuhusu methali. Methali. Proverbs. Proverbs. Methali ni semi fupi za kimapokeo zenye ufasaha, maana fiche, zilizojaa hekima na mafunzo ndani yake. Methali ni semi fupi za kimapokeo zenye ufasaha, maana fiche, zilizojaa hekima na mafunzo ndani yake. A proverb is a short saying stating general truth, piece of advice or telling something about life. A proverb is a short saying stating general truth, piece of advice or telling something about life. Umuhimu wa methali. Umuhimu wa methali. Importance of proverbs. Importance of proverbs. Number 1, kupamba lugha au maongezi. Kupamba lugha au maongezi. To embellish language and speech. To embellish language and speech. Aghalabu, waandishi wa kazi za fasihi na wazungumzaji wa lugha hutumia methali ili kupamba lugha yao. Methali pia humsaidia mwanafunzi katika uandishi wa insha bora. Number 2, kuburudisha. Kuburudisha. To entertain. To entertain. Methali hufurahisha pale zinapotumika. Number 3, kutolea ushauri. Kutolea ushauri. To give advice. Katika jamii, methali hutumiwa kupeana mawaidha mbalimbali. Mfano, methali asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Number 4, hutumika kufunza maadili mbalimbali katika jamii. Hutumika kufunza maadili mbalimbali katika jamii. To teach different values in society. Number 5, kufunza kuhusu utamaduni. Kufunza kuhusu utamaduni. To teach about culture. Number 6, hutumika kuonya juu ya matendo fulani. Hutumika kuonya juu ya matendo fulani. To warn concerning certain actions. Methali hutumika kutahadharisha kuhusu baadhi ya matendo katika jamii. Number 7, kuunganisha jamii. Kuunganisha jamii. To unite the community. Zipo baadhi ya methali ambazo hutumika kuhimiza umoja na ushirikiano. Sifa za methali. Sifa za methali. Characteristics of proverbs. Number 1, muundo wake hugawika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza hutoa wazo au swali na sehemu ya pili hutoa suluhu au jibu. Mifano, asiyesikia la mkuu, sehemu ya kwanza, huvunjika guu, sehemu ya pili. Asiyekubali kushindwa si mshindani. Its structure has two parts. One part is an idea or question, and the second part is a solution or answer to the question. Number 2, methali hueleweka katika mazingira teule pekee na hukubalika na jamii husika. Methali hueleweka katika mazingira teule pekee na hukubalika na jamii husika. Proverbs major on specific environments or areas as accepted within a community. Mifano, ukulima. Mchagua jembe si mkulima. Elimu. Elimu ni mwangaza, gizani hung'aa. Methali ya malezi, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Methali ya bidii, mgaagaa na upwa hali wali mkavu. Number 3, methali humfikirisha mpokeaji. Humfikirisha mpokeaji. Requires the receiver of the message to think. Ili kuelewa ambacho mnenaji wa methali anasema, mpokeaji au msikilizaji hulazimika kufikiria. Ili kuelewa ambacho mnenaji wa methali anasema, mpokeaji au msikilizaji wa methali hulazimika kufikiria. Number 4, methali huwa na maana ya ndani na nje.
Huwa na maana ya ndani na nje. Have inner and outer meaning. Mfano, katika methali maji yakimwagika hayazoleki. Maana ya nje ni maji yanapomwagika chini kutoka kwenye chombo kama vile kikombe, hatuwezi kuyazoa tena na kuyarudisha kwenye kikombe, yatakauka tu. Maana ya ndani, mambo yakiharibika hayawezi kurekebishika. Hivyo mtu anastahili kuwa mwangalifu sana na kile anachotenda. Number 5, hutumia tamathali mbalimbali za usemi. Hutumia tamathali mbalimbali za usemi. Mfano, takriri. Katika methali, haraka haraka haina baraka. Istiari katika methali, jambo usilolijua ni usiku wa giza. Number 6, zipo methali fupi na zingine refu. Zipo methali fupi na zingine refu. There are proverbs with very few words making them short and others with very many words making them long. Methali fupi hutumia maneno machache kiufasaha. Mifano, hasira hasara, akiba haiozi. Number 7, kila methali huwa na maana yake maalum. Kila methali huwa na maana yake maalum. Every proverb has its own specific meaning. Every proverb has its own specific meaning. Mifano ya methali na matumizi yake. Examples of proverbs and their use. Number 1, methali zinazohimiza umoja na ushirikiano. Methali zinazohimiza umoja na ushirikiano. Proverbs that encourage unity. Number 1, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Unity is strength, separation is weakness. Number 2, kidole kimoja hakivunji chawa. Kidole kimoja hakivunji chawa. One finger cannot kill a louse. Number 3, jifya moja haliinjiki chungu. Jifya moja haliinjiki chungu. One stone does not support a cooking pot. Number 4, ukuni mmoja hauwaki mekoni. Ukuni mmoja hauwaki mekoni. One piece of wood does not burn brightly in the kitchen. Number 5, mkono mmoja haulei mwana. Mkono mmoja haulei mwana. A single hand cannot nurse a child. Number 6, mkono mmoja hauchinji ng'ombe. Mkono mmoja hauchinji ng'ombe. A single hand cannot slaughter a cow. Number 7, kinga na kinga ndipo moto uwakapo. Kinga na kinga ndipo moto uwakapo. One firebrand after another lights up the fire. 8. Mkataa wengi ni mchawi. Mkataa wengi ni mchawi. One who dislikes company is a witch. 9. Nyati mwenda pweke windo rahisi kwa simba. Nyati mwenda pweke windo rahisi kwa simba. A lonely buffalo is easy prey for a lion. 10. Mkono mmoja haupigi kofi. Mkono mmoja haupigi kofi. One hand does not clap. 11. Kusaidiana ni mali. Kusaidiana ni mali. Mutual help is wealth. 12. Mafiga mawili hayaivishi chungu. Mafiga mawili hayaivishi chungu. Two cooking stones do not bring the pot to boil. 13. Mzigo wa ushirika haumchoshi mchukuzi. Mzigo wa ushirika haumchoshi mchukuzi. The burden of fellowship does not tire the bearer. 14. Kijiti kimoja hakisimamishi jengo. Kijiti kimoja hakisimamishi jengo. One pole cannot support a house. 15. Upweke ni uvundo. Upweke ni uvundo. Loneliness is a disease. Loneliness is a disease. 16.
Macho mawili huona zaidi kuliko jicho moja. Macho mawili huona zaidi kuliko jicho moja. Two eyes see more than one. 17. Tembe na tembe huwa mkate. Tembe na tembe huwa mkate. A pill and a pill become bread. 18. Penye wengi adui hufa. Penye wengi adui hufa. Where there are many good men, an enemy dies. 19. One man cannot launch a vessel. Mmoja hashui chombo. Mmoja hashui chombo. 20. Mkono mmoja haubebi mtoto. Mkono mmoja haubebi mtoto. One hand alone cannot carry a baby. 21. Nguvu ni kusaidiana. Nguvu ni kusaidiana. Strength is helping each other. Methali zinazohimiza mtu kuwa na bidii. Methali zinazohimiza mtu kuwa na bidii. 22. Kwenda bure si kukaa bure. Kwenda bure si kukaa bure. Going free is not staying free. 23. Bahati ni chudi. Bahati ni chudi. Luck is effort. 24. Kinolewacho hupata. Kinolewacho hupata. What is sharpened becomes sharp. 25. Mvumilivu hula mbivu. Mvumilivu hula mbivu. The patient one eats ripe fruits. 26. Kula uhondo kwataka matendo. Kula uhondo kwataka matendo. Eating generously requires actions. 27. Mtu hula nguvuze. Mtu hula nguvuze. One eats their strength. 28. Msakatonge hapumziki. Msakatonge hapumziki. One looking for food never rests. 29. Kula ni mshahara wa kazi. Kula ni mshahara wa kazi. Eating is a salary of work. 30. Mtembezi hula miguu yake. Mtembezi hula miguu yake. An aimless wanderer wears away his legs. 31. Ukiona vyaelea jua vimeundwa. Ukiona vyaelea jua vimeundwa. If you see a boat afloat, know it was built. 32. Ajizi ni nyumba ya njaa. Ajizi ni nyumba ya njaa. Laziness is a house of hunger. 33. Mgaagaa na upwa hali wali mkavu. Mgaagaa na upwa hali wali mkavu. He who rummages by the beach does not eat dry rice. 34. Achanikaye kwa mpini wa jembe hafi njaa. Achanikaye kwa mpini wa jembe hafi njaa. One who gets blisters from the hoe handle cannot die of hunger. 35. Mtaka cha mvunguni sharti ainame. Mtaka cha mvunguni sharti ainame. He who requires what is under the bed must bend for it. 36. Atangaye sana na jua hujua. Atangaye sana na jua hujua. One who wanders much by the day knows or learns. 37. Mchumia juani hulia kivulini. Mchumia juani hulia kivulini. He who earns his living in the sun eats in the shade. 38. Kula kutamu kulima mavune. Kula kutamu kulima mavune. Eating is sweet, digging is weariness. Thank you so much for learning with us this lesson. Stay tuned for more on Methali. Until next time, bye bye.